Miguu kule. Ah, safi sana. Safi sana. Yaani kweli ni kitu kizuri na kinatia faraja, kinatia hamasa kweli kweli yani. Na mmependelewa kusema kweli, sio danganya. Yaani mmependelewa, mna maeneo makubwa na ambayo katika maeneo makubwa hayo tunasema kwamba
Head of Departments.
Hatujapanga bado, lakini nadhani kesho ilikuwa ni siku nzuri sana, na nadhani kesho siku nzuri sana.
ndio
Jengo la head of department.
wakuu wa idara wote, kwa hiyo mazingira yao ni haya. Okay. Sawa. Mmependelewa, yani DUCE, niseme ukweli, mmependelewa. Mmependelewa kwa maana ya maeneo makubwa, lakini maeneo mazuri. Yani sijui kama kuna watu waga na disco hapa, yani sijajua kwa sababu yani mnakaribia kila facilities zote mnazo, sehemu za refreshment mnazo, sehemu za kusomea zipo kubwa, sehemu za kufundishiwa kubwa, yani kila sehemu. Sasa Mungu awape nini jamani? Walimu, waheshimiwa walimu, Mungu awape nini eh? Kwa hiyo naamini Rais unaongoza katika chuo ambacho kwa kweli yani kina mambo mengi mazuri yani. Kabisa kabisa tunatia. Kwa hiyo na huu pia ni uwanja wenu. Aise, ni hao sasa ambao wago mnaenda kuwapa knowledge kidogo ndio wanafanyia hapa.
Mazoezi wao kidogo.
Ah, vijana. Aha. Okay. Aise. Hongereni sana.
Sasa hivi hapa umefungua.
Hapa ndo hivi nasema vimbweta makaburini.
Ah, ndo hivi sasa.
Kutokana hapa kulikuwa na makaburi yashafukuliwa. Maeneo haya hapa ya kulia kwangu yamehamishwa hapa.
Ah, walihamisha. Okay.
Ndio maana vikaitwa mpaka makaburini.
Aise. Naamini mwanzoni watu walikuwa wanapata tabu kuja kusomea hapa.
Sana.
Sidhani sana kama watu walikuwa na ujasiri wa kusoma hapa.
Chache.
Jamani, salama.
Sasa hizi
Habari ya kusoma. Okay. Kwa hiyo at least saa hizi watu wanasoma kwa amani. Na naamini wanaosoma huko wanafaulu sana. Yeah. Okay. Kwa ni vimbweta vya Magufuli.
lakini kule kuna majengo ambayo yanakaa staff na watu ambao
Eh.
kuna watu ambao wanakaa mbalimbali kuzungumza kama hostel.
Ah. Kwa hiyo hao wana special treatment. Ah, jamani salama.
Habari jamani.
Habari ya kusoma. Habari ya maandalizi. Okay.
Lakini mtu ambaye amekuwa mwalimu aende pale
Yaani mko mnatoaje? Mnachukua hii ya kwanza mnatoa na zote. Time mfano kama hii hapa. Hii ni flash. Hii flash C. Time zake hizi hapa. Ya kwanza.
Ah, ndio. Stendi ya mwendokasi. Kwa mwendokasi zitakuwa zinapita, yani zinapitia wapi?
Inapita hii barabara.
barabara mechi itumike ile kule ambayo inaenda kule magari, yani
Ah.
Yaani kutoka Kariakoo hadi hapo.
Okay. Kwa hiyo pale kutoka stendi na hapo. Ah.
hiyo ni tunasema kwamba wanakaa watu wa masters kama hostel pale.
Okay. Kwa wanakaa. Wanakaa kwa maana ya kama familia au mtu kupewa chumba chake basi.
Mtu anapewa wanasoma.
Wewe utajua wewe. Kwa baada ya miaka mitatu atakuwa tayari. Sawa, jamani salama. Habari ya kusoma jamani.
Habari jamani.
Okay. Safi sana. Hii nzuri. Inatia moyo. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kujenga kile kieneo, wao ndio mmeamua tu kibaki vile vile.
Sasa hapo ndio tupo katika plani ya kuwashawishi wa management.
Okay.
Ni jambo ambalo
Unajua swala la ibada swala linahitaji privacy. Yaani wakati mwingine mtu mwingine pengine anaweza akapata tu akaona tabu kwenda kufanya ibada. Sasa watu wananiangaliaje sasa hapa? Unaona, si nzuri sana. Inahitaji privacy fulani. Jamani salama? Yeah.
Hizi zote mheshimiwa ni halls.
Ah, okay.
Kule kwa na hall 1, hall 2, ile pale hall 3, hii hall 4.
Ndio. Okay. Aisa? Safi sana. Aise, hawa jamaa na maeneo jamani. Sisi diplomasia tulikuwa tulishamaliza zamani kuzunguka hivi.
Mbona sisi tunaona ni eneo dogo?
Eh?
Au kwa sababu tumeshazoea hivi.
Hapa kuna sehemu moja ambayo kuna kimbweta kimoja tu, tunaita kimbweta cha hall 4.
Ah, mkija ndo mtaelewa. Ehe. Hiki hapa. Na nao hapo lazima wawe special people yani. Kipo kimejitenga jamani, salama.
Kimbweta cha hall 4. Hall 4. Kipo kimoja.
Sasa kwa kipo kimoja chenyewe kama chenyewe. Anayewahi huyo huyo. Atakayechelewa hapo amebiaa basi inabidi atafute kimbweta kingine. Sasa safi sana. Kwa hiyo huku ni kimbweta cha makaburini, kwa kigae cha chini, Peasants, beach, library, Magufuli ndio huku makaburini. Na hivi huku
Hapa ni kimbweta cha hall 3.
ah, 3.
Kimeambatana na hall 4 vikachukua na jina kimbweta cha hall 3.
Ah. Aisa? Okay. Ah, safi sana. DUCE Hall number 3. Safi sana. Safi sana.
Kienda hivi geti la chini.
Ah, lile la kutokea lile ambalo tuliingilia sisi. Na haya mabweni kuna demarcation kati ya mabweni ya wanawake huku, wanaume huku au inakuwaje?
Ya ipo wanaume ni kule hall 2.
Eh. Ehe.
Hall 1 sina dada. Hall 1, hall 3 na 4.
Ah. Aisa? Da? Safi sana.
Sahihi.
Ah, jamaa. Jamani salama. Za kusoma.
Hatari.
Okay.
Lakini mbele wamejaa wengi mno.
Da, officer. Kwa ndugu yangu. Jamani salama.
Hatari.
Habari ya kusoma.
Habari zenu.
Da.
Salama. Samahani kidogo.
Hiki kimbweta watu wamekasirika.
Kama
Kwa majina naitwa Said Masanga, ni rais katika serikali ya wanafunzi wa DUCE, nikiambatana na Vice President, lakini pia tukiwa na waziri wa habari Makao Daudi, lakini tukiwa na naibu waziri wa habari tumekuja hapa, lakini tukiwa na ugeni leo kutoka chuo cha diplomasia hiki, watu ambao wapo karibu na sisi, kwa wameamua waje kutembelea na waje kuangalia mazingira ya DUCE kwa ujumla. Kwa tukasema tumepita ukutana mko wengi sana, itakuwa ni wakilishi ya kuweza kuzungumza japo machache.
Sawa sawa.
Wanamkaribisha.
Tutabasamu kidogo basi.
Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo baba. Baba, naona rozari kubwa kweli kweli yani. Unasali lakini? Ah, asante sana.
Karibu sana. Hapa ndo tuna discuss hivi vitu. Karibu sana. Kama utaendelea ukae.
Bwana, ni kozi gani hiyo?
CH 262.
Okay. Sawa, ngoja tuiache.
CH ni chemistry, mheshimiwa.
Ni chemist eh?
Yes.
Zamani sana. Mimi naitwa Saveri Matembo, rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha diplomasia. Nimeambatana na mawaziri wawili lakini na maafisa itifaki watu wa usalama. Kwa hiyo kuna waziri wa itifaki na usalama akiwa na maafisa itifaki, lakini nimeambatana na naibu waziri wa habari anaitwa Mr. Frank Amanus, anaitwa Mr. Abdullahi Mzee. Kwa hiyo tukasema ngoja tuwatembelee majirani zetu tuwasalimu, tukae nao, tutembee, tuweze kujifunza mazingira haya yakoje. Tumefarijika kwa kweli, naona mazingira mazuri sana makubwa, shule nini, lakini kwa kweli mnakaribia kila kitu, viwanja vya kutosha, sehemu za kusomea nyingi. Kwa hiyo ni ninyi tu kwenu, lakini pia wenzetu mko wengi sana, kwa maana ya dada wengi. Kwa hiyo mshinde nyinyi. Kwa hiyo kwa kweli tunafarijika sana kuwepo hapa, kwetu sisi ni baraka. Lakini karibuni diplomasia, sisi kama mwingine mtakuwa mnaifahamu au mnasikia tu, kipo hapa jirani tu, inadili na mambo ya siasa ya kimataifa. Kwa hiyo tupo jirani zenu pale, pengine akizungumzi zungumzi sana kutokana na nature ya taasisi jinsi ilivyo, taasisi ya upekee kidogo. Kwa hiyo karibuni sana. Ukimaliza naenda seminari, sawa?
Karibu sana. Hawa ni walimu, ni viongozi wa kesho wa taifa hili.
Ni walimu. Yeah. Wanaonekana
Alafu tunatoshana, rasilimali watu zinatutosheleza kabisa, wadada tunatoshana kabisa.
kabisa. Okay. Sawa.
Karibu sana.
Lakini mheshimiwa, naomba kwa nafasi ya upendeleo kabisa, huyo uliyemwita askofu ni mwenyekiti wa TMCS katika chuo hiki cha DUCE.
Asante sana. Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana pia, siku nyingine ukihitaji huduma ya kiroho utapatiwa vizuri sana.
Ndio. Mimi nafikiri aje kwangu.
Yeah.
Au unaonaje?
Okay, asante sana.
Huyu aje kwangu.
Yaani ninapomuona mimi sitaki kwenda kwake. Kidogo bro hapa. Bro naweza nikaja. Bosi, shukrani sana ndugu yangu, nitakuja.
Usimdharau, ni mtu mkubwa.
Nitakuja. Asante sana.
Jamani, basi tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Asanteni.
Tunawatakia masomo mema.
Asante sana.
Hapa ni karibu, twendeni hapa container, nyumba ya container. Au
Pause, pause, pause.
yaani watu.